Kwa kiasi gani mamlaka imeweza kutekeleza mkakati huo tangu mwaka 2017 hadi sasa. Kama wote tujuavyo, ili kufanikisha utekelezaji wa mkakati huu, kila idara iliainisha maeneo yenye viashiria vya rushwa, yani risk areas, na kuandaa mkakati wa namna ya kushughulikia viashiria hivyo kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kupambana na rushwa ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndugu washiriki, kupitia warsha hii kila idara itabainisha namna ilivyotekeleza mpango huo na changamoto kama zipo kila mmoja alizokutana nazo wakati wa utekelezaji na kuonyesha maeneo yanayohitaji maboresho ili kuleta tija na kufikia malengo ya kuzuia rushwa na kukuza maadili ndani ya Mamlaka ya Mapato. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, rushwa ni adui wa haki na ni moja ya changamoto zinazoikabili mamlaka mbalimbali ikiwa ni pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika ukusanyaji wa mapato, kwani vitendo vya rushwa vinavyofanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu vinasababisha upotevu wa mapato na kupelekea serikali isiweze kufikia lengo lake la kuwaletea wananchi maendeleo. Tukumbuke kuwa lengo la mamlaka ni kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuimarisha ulipaji kodi wa hiari. Hivyo si rahisi kabisa kuimarisha uhiari wa kulipa kodi endapo kutakuwa kuna vitendo vya rushwa na kutokuwepo juhudi za makusudi na zilizo dhahiri za kupambana na vitendo hivyo vya rushwa. Hivyo basi, mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji wa awamu ya tatu NACSAP 3 umeandaliwa ukiwa na mtazamo unaolenga kuhakikisha kuwa vitendo vya rushwa vinadhibitiwa kikamilifu kwa kutumia mbinu mbalimbali kama zilivyoelezwa katika mkakati, ili hatimaye pamoja na mambo mengine tuweze kuzuia upotevu wa kodi unaotokana na vitendo vya rushwa na ukiukwaji mwingine wa maadili ndani ya mamlaka, na pia kujenga taswira nzuri ya mamlaka kwa wadau wetu na kwa umma kwa ujumla. Katika kutekeleza mkakati wa taifa dhidi ya rushwa, TRA ina mpango wa utekelezaji, yani action plan, ambao unatekelezwa kwa ushirikiano kupitia kamati za kudhibiti uadilifu. Napenda kutumia fursa hii kuzipongeza kamati kwa kuendelea kutekeleza mkakati dhidi ya rushwa ili kukuza maadili na kuzuia vitendo vya rushwa vinavyoathiri makusanyo ya mapato na kudidimiza jitihada za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Ndugu washiriki, kamati ya kudhibiti uadilifu ya management ya TRA, yani the TRA NACSAP Integrity Committee, pamoja na mambo mengine, ina jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa dhidi ya rushwa. Hivyo tumeona ni vyema wajumbe wa kamati ya uadilifu na management na wajumbe wa kamati ya idara kukutana kwa madhumuni ya kufanya tathmini ya ufanisi wa utekelezaji wa mkakati wa taifa dhidi ya rushwa kwa upande wa TRA tangu mkakati ulipoanza kutekelezwa wakati huo mwaka 2017. Lengo ni kuangalia mafanikio na changamoto na kupendekeza maboresho ili kuweza kutimiza malengo ya mkakati. Aidha, katika warsha hii tunatarajia pia kujadili maeneo yenye viashiria vya rushwa mapya na yale ya zamani na jinsi idara husika zinavyoweza kushughulikia matatizo hayo au viashiria hivyo. Viashiria hivyo vya rushwa na mapendekezo ya washiriki vitaisaidia mamlaka kupitia idara ya mambo ya ndani Kuboresha mikakati yetu na kupanga mipango mizuri ya kukabiliana na changamoto za rushwa na ukiukwaji mwingine wa maadili katika ukusanyaji wa kodi. Pia tutapata fursa ya kuangalia jinsi gani tunaweza kushirikisha wadau katika ngazi mbalimbali kwenye suala zima la kupambana na rushwa na kuzuia vitendo vya rushwa katika shughuli za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo basi, ni matumaini yangu kuwa warsha hii itatusaidia kutathmini kwa kina juu ya mikakati mbalimbali tulionayo na kuweka mipango madhubuti ya kuzuia rushwa na kukuza maadili ya watumishi ili kuongeza makusanyo ya kodi yenye tija. Nataka niwakumbushe ndugu wajumbe, jukumu la kukusanya mapato ya serikali ni la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na mapato ya serikali tunajua kabisa kwamba tunayokusanya kupitia ukusanyaji wa fedha, na fedha ni vitu vyenye ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo tunayo jukumu ambalo tunapaswa kufanya makusudi kabisa na kwa kurudia rudia kuhakikisha kwamba mipango mikakati ambayo tunaipanga, moja, inakuwa ni madhubuti, lakini mbili, inakuwa ni halisi inayotekelezeka, na tatu, ni lazima tuisimamie kwa kurudia rudia na kuendelea kila siku katika maisha yetu. Ni lazima iwe ni sehemu ya maisha yetu na ni sehemu ya majukumu ya kazi ambazo tumepangiwa. Baada ya kusema hayo, mwisho, ingawa si kwa umuhimu, niwapongeze Idara ya Mambo ya Ndani kwa kuandaa warsha hii ili tuweze kukutana kwa pamoja na kamati ya idara hii ili kujadili masuala mbalimbali ya uadilifu ndani ya Mamlaka ya Mapato. Baada ya kuyasema hayo,
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.